Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Mana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Tuesday, the day of prayer and fasting.
Leo ni siku ya Jumanne, ni siku ya maombi na kufunga.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu munsi ni itariki 26 z'ukwezi kwa 12.
Leo ni tarehe 26 mwezi wa 12.
Urumva ko hasigaye iminsi 3 ngo igikorane gitangure.
Unasikia tumebakiza tu siku tatu crusade kongamano iweze kuanza.
Kuwa gatanu, kuwa gatandatu tuzatangira saa 8.
Ijumaa na Jumamosi tutaanza saa 8
Noneho dimanche tuzatangira saa 3 kugeza saa 7.
na Jumapili tutaanza saa 3 mpaka saa 7 mchana,
Ariko mu ijoro tuzagaruka saa 2 z'ijoro tuze mu gikorane gisoza umwaka cy'ijoro.
na usiku tutarudi kwenye kongamano la kuaga mwaka na kupokea mwaka.
Karibu, ko tuzi ko ibyo amaso atigeze kubona n'amatwi atigeze kumva nibyo bizaba bihari mu izina rya Yesu.
Tunakukaribisha kwa kuwa tunajua kabisa kile macho yako hajawahi kuona, masikio yako hajawahi kusikia kitakuwepo.
Kandi uyu mwaka ntabwo uzagusiga nk'uko wari uri.
Tena mwaka huu hautokuacha kabisa kama ulivyokuwa.
Turasoma Yohana 16:24.
Tunaenda kutumia andiko lililopo katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 24.
Bibiliya iravuze ngo kugeza none ntacyo mwasabye mu izina ryanjye, musabe muzahabwa ngo umunezero wanyu ube wuzuye.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Aya ni amwe mu magambo Yesu yavuze.
Haya ni baadhi ya maneno Yesu Kristo aliyoyasema,
Aya magambo yavuganye n'abigishwa mu minsi ya nyuma.
na haya maneno aliyanena na wanafunzi wake siku zile za mwisho.
Urabizi, amagambo abantu bose bavuga mu minsi yabo ya nyuma aba ari amagambo y'amabanga akomeye,
Unajua maneno wanayozungumza watu kwenye zile siku zao za mwisho yanakuwa amebeba nguvu kubwa,
kandi ayo magambo akenshi ahabwa agaciro.
na maneno hayo huwa anapewa thamani.
Yesu arabwira abigishwa be
Sasa Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake,
ati kugeza none ntacyo mwasabye mu izina ryanjye.
akawaambia hivi, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
So igihe cyose bagendanaga nawe ariko batazi ko izina rye rifite ubushobozi.
Muda wote waliokuwa wanatembea pamoja na Yesu Kristo walikuwa hawajajua kwamba jina la Yesu Kristo lina uwezo.
Niyo mpamvu yabahishuriye ibanga rikomeye
Ndio maana akawafichulia siri hii,
ati nimusabe mu izina ryanjye.
akawaambia hivi, ombeni kwa jina langu
Arangije arababwira ati muzahabwa ngo umunezero wanyu ube wuzuye.
nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Umva rero impamvu yo gusaba
Sasa sikiliza sababu ya kuomba
ni ukugira ngo ubeho mu munezero wuzuye.
ni ili uweze kuishi katika furaha timilifu.
Imana ishaka ko tubaho dufite umunezero wuzuye.
Mwenyezi Mungu anataka tuishi kwa furaha timilifu.
Uyu munsi mu gihe cyawe cyo gusenga,
Na leo hii kwenye ule muda wako wa kuomba,
saba mu izina rya Yesu.
omba kwa jina la Yesu Kristo chochote unachokihitaji
Saba ibyo byose ukeneye kugira ngo umunezero wawe ube wuzuye.
ili furaha yako iwe timilifu.
Saba kandi uzahabwa.
Tena omba na utapewa.
Burya hari ibintu uba uzi mu buzima bwawe,
Unajua kuna mambo huwa wewe unayajua kwa maisha yako,
ubibonye umunezero wawe wakuzura,
na utakapoviona kabisa na furaha yako kabisa itakuwa timilifu.
ariko igihe utabifite umunezero ntuba wuzuye.
Lakini muda ule huna, furaha yako haitakuwa timilifu.
So jya ufata umwanya ujya imbere y'Imana
Sasa huwa unachukua muda uende mbele za Mungu,
kandi wizeye ko ari Imana ishobora byose,
na ukiwa unaamini kwamba Mungu ni muweza wa yote,
ubundi usabe mu izina rya Yesu.
na uombe kwa jina la Yesu.
Buri kintu cyose ugisabe wizeye
Chochote ukiombe kwa imani, tena utapewa.
kandi uzagihabwa. Nkwibutse, ntugasabe utuntu duto,
Nikukumbushe tena, usiombe vile vitu vidogo.
saba ibintu binini,
Omba vitu vikubwa.
saba ibyagutse, kuko Imana yacu ishobora byose.
Omba vitu vipana, kwa kuwa Mungu wetu ni muweza wa yote.
Uyu munsi rero saba.
Na leo hii omba.
Bibiliya iravuze ngo musabe.
Biblia imesema ombeni.
Gira ikintu usaba Imana,
Uwe na jambo utakalomomba Mwenyezi Mungu leo, na uombe jambo hilo kwa jina la Yesu,
ugisabe mu izina rya Yesu, kandi ugisabe wizeye mu izina rya Yesu.
na uombe ukiwa una imani,
Kandi buri kintu cyose usaba uragihabwa.
na chochote utakachokiomba utapewa.
Nakwibukize ngo ntusabe ibintu bito,
Nimekukumbusha usiombe vitu vidogo.
saba ibintu byagutse mu izina rya Yesu.
Omba vitu vipana.
Saba, fata umwanya usenge, usabe Imana mu izina rya Yesu.
Omba. Chukua muda kabisa uombe, umuombe Mwenyezi Mungu.
Usabe iki kintu gituma umunezero wawe wuzura.
Uombe kitu hicho kitakachokufanya furaha yako iwe timilifu.
Hari igihe umuntu abaho afite umunezero utuzuye,
Kuna muda mtu anaishi akawa na furaha isiyo timilifu.
kandi icyo kintu gituma umunezero utuzuye urakizi.
Na hicho kinachofanya wewe furaha yako isiwe timilifu unakijua.
Jya ujya imbere y'Imana ukisabe,
Unaenda mbele za Mwenyezi Mungu muombe.
yibwire ngo Mana, umunezero wanjye ntiwuzuye kubera ibi n'ibi n'ibi birabura.
Wewe mwambie kabisa, e Mungu, mimi furaha yangu haijawa timilifu kutokana na jambo hili na hili.
Ariko Imana izuzuza umunezero wawe.
Na Mungu atajaza furaha yako.
Umugambi w'Imana ni uko tubaho mu munezero wuzuye.
Plani ya Mwenyezi Mungu ni ili tuweze kuishi kwa furaha iliyotimilifu.
Ntabwo ari umunezero w'igice,
Si ile furaha ya nusu,
ahubwo ni umunezero uba wuzuye.
ni furaha kabisa timilifu.
Niwe mugambi w'Imana ku buzima bwacu.
Hiyo ndio plani ya Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu.
Uyu munsi rero saba
Na leo hii omba
kugira ngo umunezero wawe wuzuye.
ili furaha yako iwe timilifu.
Saba, jya ukora lisite y'ibyo ukeneye.
Omba, uwe unafanya kabisa orodha ya vitu unavyovihitaji.
Saba ibifatanye n'ejo hazaza.
Omba vinavyoambatana na kesho yako.
Saba ibifatanye n'abana bawe.
Omba vinavyoambatana na uzao wako.
Saba ibifatanye n'ubuzima bwawe.
Omba vinavyoambatana na maisha yako.
Wikemeranye n'ubwo buzima bw'umubabaro,
Usikubaliane na maisha hayo ya huzuni.
wikemeranye n'ibyo ngibyo ubayemo.
Usikubaliane na hayo unayoyapitia.
Igihe ubaye mu munezero utuzuye,
Ukiwa unaishi kwenye furaha isiyotimilifu,
jya usaba Imana kugira ngo ugire umunezero wuzuye
uwe sasa unamwomba Mwenyezi Mungu furaha iwe timilifu kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Umunsi wa none rero ugira umunsi wo gusaba.
Na leo hii uwe na siku ya maombi.
Saba iby'umwaka uza.
Omba ya mwakani.
Saba Imana igukure mu bushomeri.
Omba Mwenyezi Mungu akuondolee hiyo hali ya ukosefu wa kazi.
Saba Imana igukure mu bukene.
Omba Mwenyezi Mungu akuondolee hiyo hali ya umaskini.
Saba Imana igukure mu ibyo bibazo urimo.
Omba Mwenyezi Mungu akuondolee hayo matatizo.
Saba Imana iguhe umunezero wuzuye
Omba Mwenyezi Mungu akupe furaha iliyotimilifu kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Ndaguhamagara gusaba uyu munsi wa none,
Ninakuomba kabisa kuomba,
kandi icyo usaba cyose Imana irakiguha,
na chochote utakachokiomba Mwenyezi Mungu atakupa.
upfa kuba wagisabye mu izina rya Yesu.
Wewe ni kwa kuwa tu utakuwa umeomba kwa jina la Yesu.
Reka nkwibutse iki kintu.
Wacha nikukumbushe jambo hili.
Abantu bazakubwira ngo
Watu watakwambia
urabizi ngo gusaba ngo ni iby'abagororotsi ngo n'abakiranutsi, ngo ariko abantu batari abagororotsi
eti kuomba ni vya watu tu watakatifu na wale wenye haki, lakini wale sio watakatifu Mwenyezi Mungu huwa hawasikii.
ngo Imana ntizabumva. Ndetse akenshi uzasanga abantu bicira imanza,
Na mara nyingi sana utawakuta watu wanajihukumu, anasema kabisa mimi ni mtenda dhambi, Mwenyezi Mungu hawezi kunisikiliza.
avuga ngo ngende umunyabyaha Imana ntiyanyumva. Ariko reka nkubwire, uyu Yesu arumva.
Lakini wacha nikwambie, Yesu Kristo huyu anasikia.
Uzi ko n'abadayimoni iyo bamusabye abumva.
Unajua hata mapepo anapomuomba yanasikia.
Umaze gusoma Bibiliya,
Umeshasoma Biblia?
abadayimoni bamusaba ngo ntutwirukane kuri uyu musozi,
Mapepo aliyokuwa anamuomba eti usitufukuze katika kijiji hiki,
twirukane twigire muri ziriya ngurube.
tufukuze tuende katika nguruwe zile.
Uzi icyabaye?
Unajua kilichotokea?
Uzi ko Yesu yumvise isengesho ryabo
Unajua Yesu Kristo alipokea ile ombi
akabemera bakajya mu ngurube.
akawakubalia kabisa, wakaingia kwenye zile nguruwe.
Niba Yesu yarumvise isengesho ry'abadayimoni,
Sasa kama Yesu Kristo amepokea ombi la mapepo,
wowe uri mubi kurusha abadayimoni kweli.
sasa wewe ni mbaya kabisa zaidi ya mapepo.
Bo baraciwe no mu ijuru,
Hao kabisa wametengwa na mbinguni, lakini Yesu Kristo aliwasikiliza.
ariko Yesu yarabumvishe. So wowe ibyaha byawe bituma Yesu atakumva n'ibihe.
Wewe sasa dhambi zitakazokufanya wewe Yesu Kristo asikusikilize ni zipi?
Ibuka Yesu yaje kubw'abanyabyaha,
Kumbuka Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya watenda dhambi.
aravuga ngo sinaje kubw'abazima,
Yesu Kristo amesema mimi sijaja kwa walio, sijaja kwa wakamilifu, bali nimekuja kwa watenda dhambi.
sinaje kubw'abagororotsi, naje kubw'abanyabyaha. So umuntu ntakakubwiye ngo hari icyaha kizabuza Yesu kukumva,
Yes, sasa mtu asije akakwambia eti kuna dhambi itakayozuia sauti ya Yesu Kristo, bali huu unamwambia akuokoe na hayo.
ahubwo jya umubwira nyine agukize n'ibyo. Ariko niba Yesu yarumvishije abadayimoni,
Kama kweli Yesu Kristo amesikiliza sauti ya mapepo,
nta muntu wakubwira ko Yesu atazakumva.
hakuna mtu atakayekwambia eti Yesu Kristo hatakupokea.
Wowe upfa gusaba mu izina rya Yesu umwizeye,
Wewe tu ni kuomba kwa jina la Yesu ukiwa na imani, atakusikiliza na atakuponya,
azokumva, azogukiza, azogutabara, Azagukura muri izo ngorane, azakwereka imbabazi ze.
Atakuponya, atakuondoa kwenye hayo matatizo, atakuonyesha rehema zake.
Uyu munsi wa none menya ako kantu gusa,
Leo hii jua tu jambo hili, jua tu jambo hili kwamba Yesu Kristo hata mapepo aliyasikiliza na akatenda kile walichomuomba.
ako kantu konyine, ko Yesu yumvishije abadayimoni akabakorera ibyo bamusabye. So noneho Yesu azabura kugukorera ibyo wamusabye?
Sasa wewe Yesu Kristo ataacha kukutendea kile umemuomba?
Nubwo okay, none se nubwo ukora ibyaha,
Hata kama wewe unatenda dhambi, wewe ni pepo?
wowe uri dayimoni kweli? Uri dayimoni?
Wewe ni pepo?
Wowe ntabwo uri dayimoni.
Wewe sio pepo.
Yesu ni umunyembabazi.
Yesu ni mwenye rehema.
Yesu ni umunyembabazi.
Yesu ni mwenye rehema.
Kandi nkwibutse ko abari muri Kristo Yesu
Nikukumbushe kwamba waliomo ndani ya Kristo hakuna hukumu kwao.
nta teka bazabacirwaho, nta teka bazacirwaho.
Hakuna hukumu kwao.
Saba ufite kwizera,
Wewe omba ukiwa una imani.
uvuga uti uyu muntu wumvishije abadayimoni bakabakora ibyo bamusabye,
Wewe useme kabisa, huyu mtu aliyosikiliza mapepo na mimi atanisikiliza.
nanjye ntazabura kunyumva. Saba rero, turashoje, ariko uyu munsi ukubera umunsi wo gusaba
Omba. Tumehitimisha. Leo iwe ni siku yako ya kuomba ili furaha yako iwe timilifu.
kugira ngo umunezero ube wuzuye, kandi ibyo usaba uzabibona mu izina rya Yesu.
Tena utakachokiomba utakiona kikitokea.
Turashoje, ariko turakwibutsa ko kuwa gatanu
Tumehitimisha. Tunakukumbusha Ijumaa
igikorane kizatangwa aho muri ground hari Queen Suite Hotel.
kongamano itaanza. Ni ndani ya ground ya Harlequin Suite Hotel.
Karibu hagera hakiri kare,
Karibu uweze kufika mapema saa 8.
saa 8 hagera hakiri kare mu izina rya Yesu.
Ufike mapema kwa jina la Yesu Kristo.
No kuwa gatanu tuhagera hakiri kare.
Na Jumamosi ufike mapema.
Dimanche ni saa 3, tuzaba dusengera abantu mu buryo butandukanye
Jumapili nitakuwa ni saa 3. Tutakuwa tukiwaombea watu kwa njia mbalimbali kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Mu ijoro rya Rotarante ngwino twinjire mu mwaka mushya,
Na usiku wa 31 njoo tuingie kwenye mwaka mpya na upokee unabii wa mwaka kwa jina la Yesu Kristo.
wakire n'ubuhanuzi bw'umwaka mu izina rya Yesu. Urabizi nibakubwira ngo uyu mwaka uzaba ari mubi,
Watakapokuambia huu mwaka utakuwa ni mbaya, na utakuwa mbaya kweli.
uzakubera mubi. Urabizi kwizera kuzanwa no kumva.
Unajua, na imani huletwa na kusikia.
Ibyo wumva ni nabyo uzizera.
Unachokisikia na ndo hicho hicho utakachokiamini.
So uyu mwaka uzakubera bijyanye n'uko wawizeye.
Na huyu mwaka utakuwa na namna wewe utakavyoamini.
Karibu rero wakire ubuhanuzi bw'umwaka mu izina rya Yesu.
Tunakukaribisha upokee unabii wa mwaka kwa jina la Yesu Kristo.
Ushobora gufata nanjye kwatura isengesho.
Unaweza ukakiri pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Shalom.
Amen. Shalom.
Nawe umwaka uza ku munsi wa kabiri.
Hapo tutarudi tena kuonana mwakani siku ya Jumanne.
God bless you.
Mwenyezi Mungu awabariki.